Chomoza, a hub of hope.
Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye uimbaji na huduma ya uimbaji Tanzania.
Mm. Mm.
Wewe ni mtoto wa kike, naamini haujaolewa, sioni pete hapo.
Ndiyo.
Lakini pia wewe ndio umeolewa, lakini hem tuanzie hapo kwanza. Kama tayari bado.
Sijaolewa.
Okay.
Mm.
Na naona waimbaji wengi wa kike Tanzania ambao Mungu amewezesha wapo kwenye ndoa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Yaani kama wao ndo wako kwenye level ambayo ni ya kufahamika, ni level kubwa, kuna namna ndoa zao zinapataga changamoto sana.
Mm. Nasuasua.
Wewe kama muimbaji ambaye Mungu amekupa neema pia uko level hiyo, lakini bado haujaingia, unalizungumziaje hili swala la waimbaji wengi wa kike?
Mm. Mm.
Yaani mimi naona hii changamoto ni waimbaji wa kike.
Okay. Iko.
Juzi niliona mtumishi wa Mungu Dr.
Ndiyo.
Ipiana aliposti kwamba ndoa imefikisha miaka 10.
Mm. Ndiyo.
Sasa nikaa nafuatilia pale kwenye comment.
Comments. Mambo yalikuwa ni mengi sana.
Mtu mmoja akasema afadhali hata wewe umetutia moyo kwamba kumbe waimbaji wanaweza kukaa na ndoa hata miaka 10 na zikawa na mafanikio na bado zikadumu hapo.
Aha. Ni kweli.
Wewe unafikiri changamoto ni nini?
Ndiyo.
Kama mtoto wa kike ambao haujaingia, labda unaona tu kwamba kwa kweli twende mbele turudi nyuma kwa hiki kwenye ndoa.
Mm. Okay. Changamoto nadhani ni yani mtu anaoa kile mtu yuko, sio mtu. Yaani mtu anaamua kuoa Mira ambaye anamuona yuko stejini anaimba, haoi yule Mira ambaye behind the stage na mapungufu yangu na makosa yangu na tabia zangu.
Oh. Anaamua kumuoa Mira.
Kwa hiyo
Maana watu tunafikiri pia wakati mwingine mtu akishakuwa ni maarufu yuko pale, anajitosheleza, anatosha kabisa.
mtu ana, yes, yuko too perfect. Yes. Kwa hiyo ukikutana na mtu unaingia naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa, lazima uhakikishe kwamba niko na huyu mtu sio kwa sababu anajua kuimba, sio kwa sababu ni mwimbaji, sio kwa sababu ana talents nyingi.
Okay.
Hapana, niko naye kwa sababu nampenda kwanza, upendo. Pili, udhaifu wake naweza nikaubeba, nikauchukulia. Unaona, lakini wengi tunaingia kwenye mkumbo ule ndo unatuponza. Lakini cha pili, maelewano. Umeshaolewa, umeshaoa, umenikuta nafanya huduma hii na hii, sawa. Okay, mume wangu, mimi umenikuta nafanya huduma hii na hii. Ningali na wewe, sasa niko na wewe. Unataka nifanye hii huduma kwa mantiki ipi, kwa sheria zipi, kwa utaratibu upi, tukubaliane.
Kwa
Kama ni mgumu, hebu legeza kidogo.
Legeza kamba, legeza kamba.
Legeza kidogo, imradi nini, wote twende sawa.
Hivi hao si wanayaongeaga kabla hata ya ndoa?
Of course, kuna wengine wanajisahau, wanaingia tu moja kwa moja.
Yaani alafu wakifika kwenye ndoa na sasa tuanzie hapa.
Kule ndo unaanza kukuta mambo mengi. Ah, nilikuwa hivi mimi, nilikuwa na uhuru wangu, hii ndo mambo yanatokea.
Na watu wengi wanasema pia wakati mwingine wanawake, watoto wa kike, waimbaji, watumishi wa Mungu, ni ile tu kuleta usupastar kwenye ndoa.
Mm. Aha, okay, uko sahihi.
Hiyo ni kweli eh?
Uko sahihi kabisa. Sio tu wanawake waimbaji. Hata ukiwa mwanamke CEO, waziri, rais.
Yaani kuna changamoto hapo.
Samahani Mheshimiwa Rais.
Tunashuka sana mama.
Mama yangu Samia Suluhu, samahani. Ila ukishakuwa mwanamke, umeshaolewa, hata kama una cheo, umekubali kuwa chini ya mamlaka. Yaani umekubali mtu akudominate, akuongoze, akupangie sheria.
Akutawale.
Ina maana sasa inabidi uwe tayari kwa hizo sheria. Nenda nenda, usiende usiende. Basi.
Ambapo sasa wakati mwingine labda inakuwa ni changamoto, umeshazoea uhuru wako.
Inakuwa ni changamoto, lakini mwisho wa siku utazoea, kwa sababu ukishaamua kuwa na mtu, umeamua kuongozwa. Kwa hiyo lazima, yes, umeingia kwa akili zako timamu.
Umedhamiria kabisa. Kwa nini wanaume wanaweza?
Eh?
Kwa nini wanaume waimbaji, watumishi wa Mungu wao wanaweza?
Mm. Mm.
Yaani kuwa kwenye hiyo level ni kubwa, au wao inawaruhusu tu.
Kwa sababu wao ndio, yani wao ndio Vichwa.
Ndo wenyewe. Kwa hiyo vichwa ongeza na hicho alicho nacho.
Wao ndo wenyewe.
Inafaa tu, inapendeza, inaendelea kuwa sawa.
Kwa hiyo wao mara nyingi ndo wapanga sheria, sisi ndo wafata sheria.
Okay.
Kwa hiyo sasa mpanga sheria huwa sheria haimbani sana kama yule mfata sheria. Yes.
Aliyepangiwa. Nimepata kitu hapo. Kuna kitu cha kujifunza. Mtazamaji wa Chomoza TV, tuko hapa na Miriam Mbepera, ni mtumishi wa Mungu mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana kutokea nchini Tanzania. Tuko hapa tunazungumza mawili matatu kwa habari ya uimbaji wake, lakini pia kwa maisha mengine ambayo ni yeye ni rafiki kutushirikisha sisi. Mtu ambaye hamfahamu Miriam Mbepera anatamani kufahamu alianzaje uimbaji.
Okay.
Unajua mimi kuna siku nilikuwa mimi nakufuatiliaga, wewe tu unaamua kukaa kimya, lakini kuna watu tunakufuatilia.
Yeah. Ni kweli.
Sasa nilivyokuwa nikifuatilia nikagundua kwamba umewahi kuwa kwenye kikundi kilichokuwepo wakati fulani hivi Glorious wale.
Ndio.
Nikashangaa. Nikasema hivi kumbe alikuwemo.
Nilikuwepo.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatamani kufahamu hizo ulivyoanza uimbaji, walau kwa uchache ulianzaje?
Okay. Okay, nilianza uimbaji yaani nilipomaliza chuo
Okay.
kabla sijaanza kazi nikajiunga kwenye kile kikundi, kipindi hicho kilikuwa kinaitwa Glorious Celebration.
Okay.
Wakati huo kwa wanaonifahamu nimeanza na kucheka kwa sababu nilikuwa the worst singer. Yaani kwenye hiyo group kulikuwa na kipindi inakujaga danger zone, yaani kuwatoa watu ambao, yes, ambao wako tu hivyo, kwa sababu ile kundi ilikuwa organized na watu walikuwa wanalipwa, kuna wengine walikuwa wanalipiwa kodi na kadhalika.
Ah, michujo ile.
So yani mimi tulikuwa wawili, nilikuwa mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Jackie.
Jackie sasa hivi anafanya uimbaji.
Yeye alishaacha uimbaji, anafanya tu biashara. Ilikuwa ikiingia danger zone, kwa kweli majina yetu yapo. Yaani sisi ndo, na sikuona kwamba naonewa kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ni kweli vivid.
Ilikuwa ni kweli.
Nilikuwa bado niko kwenye level.
Okay.
Baadaye nikaadhimia moyoni kwamba nimechoka kila siku jina langu tu naingia danger zone. Kila siku kila siku nanusurika.
Kila siku unanusurika tu.
Hapa inabidi nijitoe nikajitafute kwenye kikundi, yani bila kutolewa.
Ujitoe kwenye kikundi.
So nilijitoa, nikaendelea tu na mambo yangu binafsi, lakini pia nikaanza kujitafuta.
Okay.
Unajua kabla hujaendelea kitu, lazima ujitafute. Hii huduma ninayo kweli? Iko ndani yangu au nafanya tu? Kwa sababu usije ukajikuta unapoteza muda. Yaani unaishi kwenye identity sio ya kwako.
Kweli.
So nilipokaa nikajitathmini, nikaona kweli kuna vitu Mungu ameweka ndani yangu, lakini nahitaji kupush kwa vitendo ili vile vitu vijitokeze.
Iweze kujitokeza.
Kwa hiyo nikaanza mazoezi taratibu taratibu. Nilianza kumsikiza dada mmoja anaitwa
Tasha.
Tasha Cobbs. Kwanza nilianza tu kusikiza ushuhuda wake, ukanipump sana, yani ukaniboost. Nilipokuja kusikia na nyimbo zake ndo kabisa nikaanza kuwa namsikiliza kila siku, nyimbo zake nazisikiliza, nazisikiliza. Nikaanza kuona na mabadiliko. Kakaangu alikuwa ameanzisha band inaitwa The Jordan. Tuko kama ndugu ndugu.
Okay, hivi yule ni kaka yako kabisa?
Yule ni kakaangu kabisa wa damu.
Hey. Naona kama basi uimbaji upo mitaa hiyo.
Upo.
Upo, kuna namna upo.
Basi alipoona kwamba huyu namuona sasa hivi ana progress, kwa sababu naye alikuwa kati ya wale ambao yani wananichukulia yani hamna kitu.
Ah.
Alipoanza kuona huyu ana progress size, akaniambia njoo tuanze kuimba band. Kwa hiyo tukawa tunaimba pamoja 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 mpaka ikafikia hatua Mungu akanikutanisha na mtu anaitwa Ima Gripa.
Okay, Imagripa.
Akaniambia na una talent, unaweza kufanya kitu chako binafsi. Ndio nikaanza kutoa zile nyimbo za mwanzoni, Sababu, Bwana, Your Love.
Your love.
Yes, kwa yani sikuwa na faith in myself, lakini yeye aliongea maneno ambayo yalinifanya niseme okay, kumbe kuna kitu, ngoja nichukue hatua.
Yakakuonyesha kwamba hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kwa sababu kwa safari hiyo Na wakati mwingine pia kwa safari hiyo kwa ufupi tu kuna kitu inafundisha, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye kweli yani amesita, amekwama, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mtu mpaka afike level fulani, huyu mtu kwa kweli Mungu alimpa neema tangu chini, mambo yakanyooka tu.
Ndiyo. Kweli.
Kumbe kuna watu ambao walipitia pia changamoto, kukataliwa, kunusurika kama hivyo lakini mwisho wa siku mambo yakawa yamekaa vizuri, na hilo linakuwa ni jambo zuri pia hata la kutia moyo kwa mtazamaji kwamba hata katika nyakati ambazo unafikiri kuna ugumu mwingi, yani changamoto ni nyingi, lakini kumbe hata nyakati hizo hizo Mungu anaweza akafanya njia na ukajikuta kwamba umefika hatua nyingine kubwa zaidi.
Hamna. Ni kweli. Kweli. Kabisa. Kweli. Ni kweli. Kabisa.
Tukiwa tunaendelea kuzungumza hapa kwa habari ya zile nyimbo zako, huduma na maisha yako binafsi. Nimesikia kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji.
Ndiyo, kabisa.
Ni kweli eh?
Babangu alikuwa ni mchungaji, mama mchungaji.
Aha. Wapo mpaka sasa hivi.
Baba alishatangulia, mama yupo.
Pole sana. Okay. Kwa mama anaendelea na kanisa.
Mama anaendelea.
Na kuna ile watoto wa wachungaji
Hawatuliagi.
kuna namna huwa walivyo, wanakuwa hawabariki sana.
Hapana. Unajua, hii nishai kuizungumzia mara moja na napenda nizungumzie tena.
Okay.
Watu wanatuchukulia si watoto wachungaji kama malaika. Hatuna makosa, hatukosei, hatuumii.
Si mko karibu na watumishi, kuna namna mnakuwa mna utiisho.
Sawa. Lakini ukija kwa upande mwingine, sisi ni watoto kama watoto wengine. Tunaumia kama watoto wengine. Tunakosea kama watoto wengine. Tunahitaji kurekebishwa kama watoto wengine. Lakini matokeo yake wale watu wanaturekebisha as in if wanatukejeli au wanatukosoa.
Huku wanalinganisha kwamba
Huku wanalinganisha, unaona sijui nini, lakini ukweli ni kwamba sisi ni watoto kama watoto wengine. Na kuzaliwa nyumba ya mchungaji haimaanishi wewe umeokoka. Unaweza kuzaliwa katika, unaweza kuwa, kuna mtu mmoja alikuwa anasema, unaweza kuwa katika nyumba ya mfalme lakini wewe sio mtoto wa mfalme.
Huko lakini
Ukawa tu ni mpishi, mfagiaji, mtu mwingine.
Okay. Kwa ni mtu mwingine tu.
Kwa hiyo kama ambavyo watoto wa watoto wengine wanachukua process za kumjua Mungu taratibu kivyao, kuokoka kwa maamuzi yao, ndivyo na sisi watoto tulivyo. Kwa nini inapelekea watoto wa wachungaji kuonekana hawaokokagi vizuri? Kwa sababu yuko forced into it. Leo lazima uokoke, wakiitisha watu utoke. Wakisema wanataka kubatizwa, inua mkono.
Mazingira yale.
So anaenda na
Si hautaki kukaa nyuma. Kama mtoto wa mchungaji anatakiwa uwe kielelezo.
kielelezo sawa, lakini mtu anatakiwa aamue, kwa sababu maandiko yanasemaje? Ukiamua kwa moyo wako, ukakiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo hutakiwi kuamulishwa na mtu, unatakiwa moyo wako uamue, niko tayari. Kwa mfano kama mimi binafsi, yani kila siku walikuwa wanahubiri kuokoka kuokoka, lakini kuna siku nilisikia kabisa no, hii leo ni ya kwangu.
Mwenyewe.
Yani nilisikia kabisa kuna kitu kinanivuta, inuka inuka.
Na hiyo ilikuwa ni kanisani, baba akiwa anahubiri au alikuwa mtumishi mwingine tu amekuja?
Ilikuwa kanisani, alikuwa anahubiri baba.
Okay.
Kwa hiyo yani siku hiyo nilisikia kabisa leo ni siku yangu, kwa sababu hata nilivyokuwa nainuka naenda madhabahuni nilikuwa yani machozi tu yananitoka, sielewi yanatokea wapi.
Unajua sio kawaida pia watu wanaamini kwamba ukiwa kwa mchungaji tayari uko na utoshelevu fulani kiroho.
Hapana.
Sasa ulipita kabisa mbele kuokoka, mtoto wa mtumishi.
Nilipita mbele, namshukuru Mungu kwa kweli baba yetu alitulea katika mazingira ya kufanya maamuzi kwa wakati. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha kwa habari ya Mungu, lakini alikuwa anatuweka tayari kufanya maamuzi sisi wenyewe. Kwa hiyo kila mtu aliokoka kwenye familia yangu aliamua yeye binafsi. Na ndio maana mpaka leo kwenye familia yetu hatuna mlevi, hatuna mvuta bangi, hatuna mtu ambaye yuko anaishi maisha ya kujichanganya, kwa sababu wote tuliamua wenyewe.
Binafsi. Ya uovu tu.
Yes.
Na mimi nafikiri hiyo ni nzuri sana. Hata watumishi wa Mungu wengine wangeitumia hiyo kama namna nzuri pia, kwa sababu ni ngumu. Yaani kwa picha hiyo basi kuna watu wengi sana, kuna wachungaji wengi sana ambao watu wa nyumbani mwao hawajaokoka.
Ni kweli.
Na huwa hawatoki mbele, yani unamwona mtoto wa mchungaji ni anakuwa, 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 anafunga ndoa, anakuwa na maisha yake. Kwa tafsiri hiyo, au kwani wewe ulifikiriaje kwa maana ya Kwa nini haukusema kwamba ngoja baba akirudi nyumbani ni muombe aniongoze sala ya toba?
Nimuombe na hapana, kwa sababu sisi baba yetu alikuwa anatu treat kama washirika wengine when it comes to mambo ya Mungu.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa sijui nisemeje, anatutia moyo kwenye mambo ya Mungu, kuna Mungu hivi na hivi hivi, yani kwa hiyo sisi tulikuwa tukikaa wenyewe unaanza kudigest wewe mwenyewe kile kitu, lakini sio inabidi uokoke, unajua wewe ni mtoto wa mchungaji utaniaibisha, si nini?
Okay. Mm. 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 Hiyo ndo naona ipo sana.
Hapana. Yes, hiyo haitakiwi.
Mzee alikuwa vizuri, alikuwa vizuri kwa kweli.
Kabisa.
Na katika tunavyoendelea hapa kuzungumza, natamani kufahamu kama mtumishi wa Mungu mwimbaji, tunarudi tena huko kama mwimbaji, waimbaji wengi wa kike huko duniani huwa wanasema kwamba tasnia ya uimbaji ina changamoto, yani kwa wao kama wa kike.
Ndio. Ndio.
Natamani kufahamu kwa wewe mwimbaji wa kike, lakini mtumishi wa Mungu, uko huku unaimba, unahudumia roho za watu, hii imekaaje? Yaani kuna changamoto ambazo mnakutana nazo kwamba hizi sio za waimbaji, lakini hizi changamoto ni za watoto wa kike katika upande huu wa uimbaji.
Changamoto zipo
Mm.
sehemu yoyote, mahali popote, iwe unaimba secular, iwe unaimba gospel, kuna changamoto kwetu sisi watoto wa kike, hasa kama hauna income,
Mm. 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 Kwa maana ya kipato.
hauna pesa ya kukusupport kipato. Na ndio maana wengi wanashauri kwamba ukijiingiza kwenye hii sehemu lazima uhakikishe una uwezo wa kujiboost,
Mm. Mm. Uko vizuri. Eh.
la sivyo utajikuta umeingia kwenye vishawishi ambavyo wengi hawavisemagi.
Mm.
Waimbaji wengi hawavisemi hivyo vishawishi, aidha wanaogopa au wanaona kwamba kuna watu wananisaidia nikivisema naweza nikaukosa huo msaada.
Hawasemi kwa sababu mm.
Lakini ukweli ni kwamba changamoto zipo kwa watoto wa kike ni nyingi sana kwenye production ya audio, video, pop interviews
Mm. Eh?
ni za kutosha.
Hapo kwenye changamoto umeijibu too general. Too general sana.
Sasa ndo najibu kwamba kama watoto wa kike au wasichana au wanawake tuna changamoto hizo, kwa sababu sio kila ofisi unaenda unamkuta mtu aliyeokoka, sio kila studio unaenda unamkuta producer aliyeokoka.
Mm. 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 Hivi zamani kulikuwaga hakuna zile studio za nyimbo za gospel tu?
Zamani ilikuwaga hivyo, lakini saa hizi naona
Sasa hivi mnajichanganya.
kuna studio zinachanganya kwamba yeye angalii sasa na produce hiki hiki, anaangalia kwamba mimi saa hizi niko kikazi.
Wanafanya mm. Mm.
That's it. Kwa hiyo kama unakuwa haujajipanga, hauna income, hauna watu wa kukusupport, mwisho wa siku unajikuta unaingia upande mbaya, kwa sababu unahitaji uonekane unatoa kazi, unatoa video, unatoa nyimbo.
Mm. Mm.
Behind the scene unaumia,
Kuna vitu.
yani kuna vitu unapitia huenda hupendi au wengine wanapenda, siwezi semea nafsi ya mtu, lakini kwa sababu unaona kwamba hii dream yangu nitaipush tu by anyhow, ndio maana hiyo inatupaga hatufiki, hatuendi mbali.
Mm. Mm.
Huoni, sio tu kwenye gospel, hata ukiangalia upande wenzetu utaona artist wa kike anaenda anapotea, anaenda anapotea.
Mm. Duniani pia akifika mahali.
Kwa nini?
Kwa hiyo tunachukua changamoto zao ni kama za kwenu hivyo hivyo.
Yes, ni kama huku, kwa sababu unakuta umeshajitoa, nikisema sijui nisemeje, umeshajitoa sana kiasi cha kwamba sasa wanaona huyu hana jipya.
Unajua wale wanasemaje, lakini
Kwa hiyo wakisha, yes.
ni kujitoa kule, kujitoa mwili. Eh? Sogea vizuri.
Sasa ukishajitoa vile, wakishaona huyu hana jipya, ndio inakuwa mwisho wako sasa, ndio unaanza kufa pwe, anainuka mwingine.
Ni kujitoa huko. Mm. Hey.
Lakini tunaona wenzetu ambao wana resources, wamejipanga, wakina Ada, wakina Sinach, wanaimba mpaka wanafikia hatua wanasema jamani, mimi hapa sasa na staff.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Ana resources zote, za kumfanya aendelee kufanya kile kitu anachokifanya.
Kumbe hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama ukipata nafasi ya kumshauri mwimbaji, mtumishi wa Mungu wa kike, kuna hao ambao wanaanza.
Ndiyo.
Wewe tayari umefika hiyo hatua, unaweza ukafanya collaboration na kina Paul Clement, kina nani, hawa ambao wanaanza sasa, ambao bado kwa habari ya kipato hicho cha kufanya hiki na hiki, unaweza ukawashaurije?
Kweli. Bado. Yaani nachoweza kuwashauri wasipende makuu, kwamba natamani nifanye kitu kikubwa kiko nje ya uwezo wako.
Sasa anaona video ya Mira ile imetoka miaka 3 lakini quality iko hapo.
Kupenda ndo hivyo.
Kwa hiyo
Sasa ndo hapo kupenda makuu ndio pale una risk kwamba you can do anything ili upate ile quality. Kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu sisi sio tu waimbaji, tunahubiri kwa njia ya kuimba. Sasa kama unahubiri tu kwa kuimba au hubiri kwa matendo, it's very bad, kwa sababu impact kubwa ambayo ina impact mtu ni yale maisha unayoishi, sio kile unachokiimba. Na ndio maana kuna watu anasema yule anaimba tu hana lolote, ukiangalia maisha yake, kwa sababu anachokiimba na anachokiishi havifatani.
Okay. Ni tofauti.
Yes.
Hapo kwenye kitu ambacho umekisema hapo ni ukweli. Na mimi huwa najaribu kufuatilia watumishi wa Mungu waimbaji wa kike.
Ndio.
Nikijaribu kuangalia naangalia nasema okay, hii sijui inakaaje. Sasa hapo wewe ndio umeizungumza kwa namna ambayo umenipa picha pia kwamba wakati mwingine unachokiimba na mtu lazima kuna mtumishi mmoja alisema wokovu wa kujitetea unakuwa una changamoto.
Lazima kifatane na maisha yako. Yes.
Yaani unatumia nguvu kumwambia mtu jamani mimi nimeokoka.
Ni kweli. Nyingi. Yes.
Lakini watumishi wengi wa kike waimbaji Tanzania, mimi nafikiri labda, lakini mimi nafikiri wakiwekwa kitimoto kuna mahali huwa wanajitetea kwamba jamani mimi mbona nimeokoka, mbona mimi niko vizuri. Hiyo inakuwaje kwenye mavazi?
Ndio hapo hapo na
Mtu akitaka kumuona Mira na aamini kwamba tu Mira ameokoka hivyo hivyo alivyo, anaonekana tu ameokoka. Kwa waimbaji watumishi wa Mungu wa kike wanaweza wakafanyaje?
ndio.
Kwa sababu wakati mwingine tunaikosa hiyo ya kutazama ile papa uone tu ni mtumishi wa Mungu.
Ya kutazama. Okay, kwa sababu ndo narudi hapo hapo kwenye point yangu kwamba matendo yetu yanahubiri sana, au matendo yana sauti kubwa kushinda maneno. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Ina maana kama unaamini lazima utende. Kama unapenda lazima utende. Kama umeokoka lazima uishi kama mtu aliyeokoka. Na watu wengi tunapenda tunajitetea au tunajificha nyuma ya pazia, kwa sababu ukweli ni kwamba panda juu, shuka chini, nenda kushoto, nenda kulia. Maisha ya wokovu ni gharama, ni kujikana.
Ni kujikana.
Ni kuamua kwamba mimi I will live this life, inyeshe mvua, iwake jua. Kwa hiyo kama mtu anashindwa kujikana, ndio hapo anatafuta sehemu ya kujichomeka ajitetee. Lakini the truth is utumishi wetu au maisha yetu hayatakiwi kuwa na maswali.
Mtu akiona aridhike tu.
Mtu akiona aridhike. Kama mtu ana maswali, basi iwe kwamba ana chuki yake binafsi, lakini sio ana maswali na ana ushahidi juu.
Ambayo vitu hapo kwenye ushahidi sasa.
Hiyo haitakiwi.
Hapo inakuwa changamoto.
Kwamba watumishi, kuna siku moja niliona mtu, kulikuwa na live recording ya mtu fulani, kuna sare walishona fulani hivi, kuna mwimbaji fulani ile sare yake alishona kiasi cha kwamba ilibana sana, afu ilikuwa na mpasuko kwa mbele. Kuna mtu ali screenshot ile, mtu ambaye ni hawa watu wa page za udaku wale, ali screenshot akaipost, akaandika maneno. Sasa kama kanisani tunavaa hivi
Huko.
na mnatuhubiria tuje tuingie kanisani, mbona hii vaa haina tofauti na baa?
Mbona hii iko hivi? Na hiyo nimewahi kuiona pia, ilikuwa ni live recording ya.
Na ni ilikuwa ni live recording na ni mwimbaji ambaye anafahamika ndio alivaa ile nguo.
Sasa ile unaona sasa.
Unaona? Kwa hiyo sasa kama zilikuwa ni nyingi sana wazi block.
Na ile comments zilikuwa ni nyingi, ile ambayo niliona comment mpaka ikabidi wao wenyewe wafunge.
Yes.
Wafunge sehemu. Na ukiusikiliza ule wimbo, yani umekaa tu unausikiliza, unasikia kubarikiwa, unahudumiwa kabisa.
Sana.
Lakini usijiroge ukatazama video. Usije ukathubutu ukatazama video. Yaani ajenda inakuwaga nini?
Kwa hiyo kwa Kwa kweli sijui.
Mimi nafikiri kuna ajenda nyuma ya pazia. Yaani haiwezi kuwa tu ni positive kwamba unafikiri tu kwamba nionyeshe kiungo fulani, nafikiri itabariki. Kuna kitu nyuma.
Sasa hicho kitu nyuma ndo sijajua, lakini na wokovu una restriction zake, una mipaka.
Mm. Mm.
Hakuna wokovu wa zamani wala wokovu wa sasa.
Mm.
Wokovu ni wokovu. Kuna siku nilikuwa nimepost nani
Mm.
ka video naongea mimi binafsi kwamba wokovu ni brand kama unavyoona Gucci, Nike, Adidas ni brand, ni brand ya Mungu, yani original brand.
Mm. Wokovu ni brand.
Ukiona unataka kuchakachua wokovu, ina maana that's not the original brand.
Mm.
Original brand ya wokovu iko vile, ina strategy zake vile vile.
Yaani iko hapo, ina standard yake bado iko hapo.
Yes. Kwa hiyo ukiona Gucci hii inauzwa milioni 1, Gucci hii inauzwa 10,000, lazima ujue
Okay. Mm. Ujue tu hapa kuna kitu kina kuna kitu.
kuna something wrong. Zinafanana vile vile, lakini kwa nini milioni 1, hii ni 10,000?
Lakini
Lazima ushtuke. Yes.
Sasa umesema kitu kikubwa sana. Yaani kuna kitu umeniongezea hapo kwa maana ya wokovu, hata jinsi ambavyo unatafsiriwa. Watu wote tungefahamu hivyo, kwa sababu kuna mtu anabadilisha mazingira kwamba Gucci ikiwa Tanzania iuzwe 2000, ikienda Kenya iuzwe 100,000 kwa sababu ya mazingira.
Ndio. Hapana.
Lakini brandi ni ile na mtu mmoja ndio huyo huyo ambaye anaisimamia.
Ni brand. Yes.
Ratiba yako ukiamka asubuhi, yaani kabla haujatoka nje ukaanza kusalimia ndugu jamaa marafiki huko, huwa unafanyaje?
Kabla sijafanya chochote.
Yaani ile ndio umeamka tu umejikuta ni asubuhi.
Ratiba yangu ya kwanza, nikiamka tu nakaa kitandani, namshukuru Mungu. Hiyo ndio ratiba yangu ya kwanza, yaani ya kwanza kabisa.
Hiyo haujai hata kupitiwa.
Yaani lazima niinuke nikae, namshukuru Mungu hivyo.
Okay.
Alafu nikiamka hapo, mimi kwa kweli yani sijui ndo na niko addicted. Napenda sana nyimbo za ku worship hivyo. Kwa hiyo nitaweka nyimbo, nita worship, kama nitapitiwa nitaanza kuomba, kama sitapitiwa basi nitaendelea na shughuli zangu wakati naendelea kusikiliza ile nyimbo.
Okay. Mira, unajua kupika? Mbona umeshuka kama
Yaani mimi ni chef expert.
hivi? Mbona haujabeba hivyo vitu?
Mpishi matata.
Ukiona mtu anajisifia hivyo, wakati mwingine
Wanasemaga huyo hamna. Hamna. Sitaki kujisifia sana lakini najua kupika.
Unajua ugali.
Kwa ambao ugali, wali, pilau, nyama, nyama choma, whatsoever. Napika.
Okay.
Ndizi.
Unapika.
Yes, kwa sababu sisi mama yetu alitulelea katika mazingira ya mama yetu si alilelewa kijijini. Kwa hiyo lazima ufanye kazi, lazima upike.
Kuna namna. Kwa watu wanapoishi hamna house girl,
Si hatujawahi kuwa na house girl. Wasichana sisi ndio tunafanya kazi za nyumbani.
mnafanya kazi wenyewe. Okay.
Yes.
Ratiba yako ya maombi ikoje?
Ratiba yangu ya maombi yani na maombi.
Huwa una maombi lakini? Okay.
Yes.
Ratiba ikoje?
Siwezi kuitaja siku.
Au si useme tujumuike.
Niitaje mjumuike.
Yaani unaweza kukutana na wapendwa hapa wakasema tutakuwa pamoja basi.
Okay. Tutakuwa pamoja katika maombi.
Lakini huwa una ratiba at least mara moja kwa wiki, mara mbili.
Tuna ratiba, yes, tuna ratiba ya maombi Alhamis.
Okay.
Yes.
Kila Alhamisi. Alhamisi ni kesho.
Kila Alhamis mimi namuomba Mungu kwa mambo yangu binafsi.
Hiyo inakuwa ni mlimani.
Kila Jumanne naombea familia yangu. So weekly na ratiba ya maombi.
Mbili.
Yes.
Nzuri sana. Nzuri sana. Hongera.
Asante.
Sababu nafikiri kuna watu wakawa wengine sio desturi yao hiyo ya maombi, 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 lakini mwingine pia angesema ni siku moja aombee tu hivyo vitu, lakini wewe umetenga. Kwa nini familia?
Nimetenga kwa sababu
Au Bwana amlete mwenzi? Siko humo humo.
hamna. Unajua kuna ile generation blessing. Yaani kwa mfano kama mimi, babangu, mamangu hawakuwa wanaishi maisha tunayoishi sasa hivi. Maombi ndio yaliwafanya wafike this level ambayo tunaishi sasa hivi. Ina maana kama mimi nitaendelea kutembea katika ule mnyororo ambao babangu na mamangu walitembea.
Mm.
Na imani kwamba generation yangu itaishi maisha mazuri kushinda mimi.
Mm.
Sasa hiyo haiwezekani pasipo maombi. Yaani haiwezekani.
Mm.
Yes.
Ya, ni kweli. Na ni vyema tu kwa sababu umeanza kulitambua hilo mapema. Sababu hata kuna wakati mwingine watu wanashauri kwamba ukiwa kabla, hata wakati mwingine hata kama ni ndoa, ni kazi, sasa hivi unatakiwa uanze kuomba.
Yes. Saa hizi naombea Mungu, naombea. Kuna mtu anaweza akashangaa.
Mm.
Mi naombea Mungu, namuombea mume wangu, nasema kabisa mume wangu. Na pamoja na kwamba sijaolewa.
Mm. Nilijua nasema kabisa jina. Hey, nikasema
Jina
Fika mbali mtumishi. Kwamba ulivyoisema kama anajulikana.
kama anajulikana unajua kabisa huyu ni mume wangu, mtaje. Namuombea fulani fulani.
Hivi anakuwa mume baada ya anakuwa mume baada ya tukio gani?
Eh? Anakuwa mume baada ya tukio gani?
Yaani baada tu ya kumpata kwamba Miriam nakupenda, nataka kukuoa. Anakuwa mume, akishatoa mahari, akishafanya nini anakuwa mume.
Hapana. Unajua mume ni spiritual connection.
Okay.
Yaani kuna mtu ukimuona tu spot unasema this is, huyu ni wangu.
Unajua ni mume.
We hata ukiwauliza waliooa watakwambia ni huyu nilivyokutana naye tukapiga story. Nikasema yani wewe lazima nikuoe, wewe ni mke wangu.
Kagundua.
Yaani kama masiara.
Hivi na kwa wanawake pia inaweza ikawa we bwana.
Inakuwaga hivyo, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume tu. Kama Mungu anaweka
Hivi wewe Mira unamuona tu hapo fulani.
no, kama Mungu anaweka signal kwa mwanaume, kwa nini asiweke signal kwako kwamba is the right person? Ukiingia mkenge
Okay. Paangukia pua. Okay.
ukaangukia kisogo, hapana. Lazima ujue this is the right person.
Mm.
Umeshamjua, unajua jina lake.
Mm.
The next time unaomba kwa kutaja jina lako. Mungu namwombea John, Mungu namwombea Enoch, Mungu namwombea nani sijui yeyote yule.
Mm. Unamtaja kabisa jina. Inakuwa nzuri ya. Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Kitu gani ambacho unatamani uzungumze na watumishi wa Mungu, watazamaji ambao wanakufuatilia?
Wananifuatilia.
Umepotea ndio, lakini yani hata kwenye hizi featuring kwa kweli watu sasa wamekumisi na wanatamani vitu vingine vikubwa.
Ni kweli. Kwanza napenda kuambia nashukuru kwa upendo wao.
Mm.
Nimeona kabisa wananipenda kwa sababu wananikumbusha, Mira, tumeona uko kimya hivi hivi.
Mm.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wao. Muendelee tu kuniombea, mazuri zaidi yanakuja, na tuendelee kuwa karibu na social media zangu ili kuwa updated na yale ambayo yanakuja.
Mm. Yanakuja sawa. Na tuache na kionjo.
Kionjo gani labda unataka nyimbo gani?
Kionjo.
Chagua playlist.
Wewe playlist. Wewe unatamani utupe nyimbo gani kati ya zile za nyuma au hizi ambazo umekuwa featured?
We chagua, mimi sina kupa option.
Basi tupe kionjo cha Bwana.
Bwana.
Wimbo wako wa Bwana.
Okay.
Alafu
Yaani nimekupa playlist, nataka kuchagua CD nzima.
tunaendelea. Basi tupe hicho kionjo cha Bwana.
Okay. Afya mifupani mwangu, nikichoka Bwana, we ni nguvu yangu. Umesema utakwenda mbele yangu, kupasawazisha palipo paruza
Mm. Mhm.
na kuvunja vunja mapingo ya shaba.
Mm.
Utarudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige, na utageuza matanga yangu nayo kuwa sherehe. Babae, Bwana, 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 nguvu yangu ni wewe Bwana, Bwana, kimbilio langu ni wewe Bwana, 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 ushindi wangu ni wewe Bwana, Bwana, Bwana.
Mm. Bwana, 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 Bwana. Huu! Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ya, kwa hicho kionjo labda siku tuje tuijadili sauti yako. Kwa nini sauti nzito hivi? Unakula nini?
Hey.
Unakula nini?
Hii ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Mm.
Kabisa. Hata mimi sielewagi inakuwaje.
Maana watu wengi wanaamini ile sauti iwe nyembamba, mtoto wa kike.
Kuna wakati nilikuwa na struggle, like nilikuwa naona kwamba hii sauti yangu mbona inakuwa hivi. Yaani kuna kipindi nilikuwa siko comfortable na the way na sound.
Mm.
Amba mbona mimi sound kama wasichana wenzangu.
Jamani, kumbe hiyo ndo wenyewe kabisa.
Ni kweli.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wa Chomoza TV, bila shaka umeweza kufahamu vingi vizuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Miriam Mbepera au Mira Mbepera. Na bila shaka pia umeweza kufahamu vitu vingine ambavyo vimekuwa ni exclusive, kwa maana ya kwamba haukuwahi kuvifahamu huko nyuma, lakini pia ametuambia kwamba anakuja na vitu vingine vikubwa vizuri. Kitu cha msingi ni kuendelea kufuatilia mitandao yake ya kijamii na huduma ambayo anaifanya. Tumefika mwisho. Mimi ninaitwa Haleluya Benjamin, uwe na wakati mwema. Bye.
Chomoza, a hub of hope.